Waumini wa kanisa la African Inland mjini Narok, kaunti ya Narok, walilazimika kufanyia maombi nje baada ya kanisa lao kufungwa na baadhi ya viongozi wa kanisa hilo waliokuwa wakipinga kuteuliwa kwa askofu mpya. Askofu Samwel Nyukur alisema angechukua nafasi ya askofu mpya, lakini alifika kanisani na kupata kufuli kadhaa zimewekwa kwenye mlango. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa Magatuzi.
Akiongoza msako dhidi ya shughuli haramu zinazoendelea katika migodi huko Kishushe katika kaunti ya Taita Taveta, mkurugenzi wa migodi Gregory Kituku amesema kampuni ya Universal Exploration Limited ilikuwa ikichimba madini ya chuma licha ya kusimamishwa mwaka uliopita. Kampuni ya madini ya Apple pia imeshutumiwa kwa kuendeleza shughuli zake bila leseni.
Any mining that is going to be undertaken in Taita Taveta County and more so in Kishushe, it has to be licensed within the law. You have to have a mining license or an artisanal mining license or a mining permit to be allowed to mine.
Kwingineko, gavana wa kaunti ya Garissa Nathif Jama amewahimiza vijana kuzingatia mafunzo ya kiufundi kama njia ya kuangazia ukosefu wa ajira.
Our young men, our youth need now to move quickly into skills and to jobs that are skill-based to help them to get employment.
Na hatimaye kundi la vijana humu nchini limesherehekea vijana walioko uongozini wenye kuleta mabadiliko katika nyanja mbalimbali. Mkurugenzi wa kundi hilo Bernard Simanto amesema tuzo walizopewa zinatoa changamoto kwa vijana kuleta mabadiliko chanya kwa jamii.
As the youths, we came up with an idea and saying like, why can't we have a platform that can unite both leaders, social impact, education sector, so that we can unite together and speak in one voice.